Assalamu alaikum, mimi mtangazaji wenyu Roma Malambo kwa Zigula TV. Habari ambao ziliyotokea ukimbizini Kenya, Dadaab. Rais Uhuru Kenyatta ameamua kufunga ukimbizi kwamba Wadadaab watu wahamishwe kwawe. Wakimbizi wanaanza kulalamika, wanasema itakuwaje nchi haina uhuru ya kutokeana Somalia, bado mpaka sasa hii haijapata uhuru, tutarudishwa aje? Na mkataba umeshatoka, karatasi imeshasainiwa kwamba wakimbizi wanarudishwa makwawe. Je, UNHCR mpaka hadi saa hii ana uamuzi gani au alisemaje kwa hiyo jambo ambao ukimbizi unataka kuvunjwa upelekwe hapo Somalia? Ni ukweli ni mkimbizi, lakini mkimbizi hana hatia yoyote, alikuja kama mgeni kutoka kwako, na vile saa hii kwamba nikichunguza sana kwa hayo maneno naona kwamba nyakati za kura zimefikia, kwamba ina maana kwamba Rais Uhuru Kenyatta asipotoa wakimbizi anaona kwamba hatafaulu kwa mwaka huu au namna gani. Mengineo tutawapa baadaye. Ni mimi mtangazaji wenyu Roma Malambo kwa Zigula TV. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Mimi mtangazaji wenyu moja kwa moja kwa Zigula TV. Habari nawaletea kwamba ukimbizi wa Dadaab unafungwa, mkataba umeshatoka kwamba ukimbizi wanarudishwa makwawe. Je, tatizo mimi mwenyewe najiuliza kwamba itakuwaje Somalia bado haijapata uhuru, mtu naye akiwa mkimbizi akirudishwa kwawe ni lazima nchi yake ikuwe na uhuru. Ambona nchi yake haijapata uhuru, uamuzi tena mkataba umesainiwa. Je, wakimbizi wanaanza kulalamika sana, wanaomba maombi kwa rais wa Kenya ili kwamba asifanye jambo kama hivyo. Somalia ni ukweli imekuwa muda mrefu kwa vita, tuseme ni civil war, that is genocide, imekuwa namna hiyo. Je, habari ni hii, wakimbizi wakirudishwa Somalia, je, Rais Uhuru Kenyatta utakuja kupokea mkimbizi tena? Kwa sababu mimi naona tatizo, wakimbizi wakirudishwa Somalia ni yale yale, na vita itakuwa upya ile ile ya zamani iliyowatokea kwamba Somalia. Na hakuna, usifikirie kwamba wakimbizi wakipelekwa Somalia itaenda kupata uhuru. Somalia inaelekea miaka 35 mpaka hadi saa hii haijapata uhuru. Kweli wakimbizi, je, na wale nataka kuuliza swali, watoto wamezaliwa Kenya wakuwa wakimbizi wanadai haki gani? Nataka kuwasiliana na mwandishi wa habari kutokeana Kenya, hiyo swali anipe. Watoto wa shule saa hii wanasema tumezaliwa hapa, hatuwezi tukaondoka tukaenda Somalia. Je, ukimbizi unavunjwa? Bado wakimbizi wanasema haijaingia kichwani mwetu. Rais wa Kenya tunamwomba arudie kwa hayo maneno. Ni mimi mtangazaji wenyu Roma Malambo kwa Zigula TV. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Mimi mtangazaji wenyu Roma Malambo kwa Zigula TV. Habari zinatokea nyingi sana kutokeana Kenya ukimbizini. Habari ninazo kutokeana Mandera, Kenya, Bulohawo. Rais Uhuru Kenyatta amefunga mpaka wa Bulohawo mpaka hadi saa hii kwa kisa ambao mpaka umefungwa haijulikani, kwa sababu walikuwa wanatumiana ni watu jirani. Watoto wa shule walisharudishwa manyumbani kwao, wakaambiwa kwamba hamwezi mkapita kwa mpaka wa Bulohawo. Wananchi wa Bulohawo wenyewe na wananchi wa Mandera wanashangaa ni kisa gani ambao imetokea ili kwamba Rais Uhuru Kenyatta afunge mpaka wa Bulohawo. Habari ndio hizo ambao tumepata kwa Kenya. Msukosuko inaendelea na wakimbizi nao wanarudishwa makwawe. Ni mimi mtangazaji wenyu Roma Malambo kwa Zigula TV. Assalamu alaikum, mimi mtangazaji wenyu Roma Malambo kwa Zigula TV. Habari nkumwinkani kutoka Jero. Wa Somali mkuwe na uaminifu, kwa sababu kisa ni nini?
Mnajiletea nyinyi tatizo kutokeana na Kenya. Rais wa Kenya hana tatizo na nyinyi, lakini Wasomali muone aibu. Na Wasomali nyinyi, ile mimi nitasema mtengeneze nchi yenyu ikuwe na uamani, kwamba kila siku kulipua mabomu na nchi ya mwenyewe na we ni mkimbizi haifai. Wasomali kwanza, kwa hii jina ambao mnasemanga sisi tunajiita Al-Shabaab, haifai kabisa kwa hiyo jina ile. Nitawaambia kwamba Wasomali mkuwe na heshima, umepokewa, nchi yako ina vita, nchi ya jirani, umefikia kwa jirani amekushika kweli. Kenya wenyewe wanaita ni Kenya ya umoja, ni ukweli na mmeuona umoja wawe. Waliendelewa kuwashika wakimbizi mpaka hadi mkazaa hapo, mkaanza kuoana. Wasomali ile nitasema muone aibu. Hii ni nchi ya mwenyewe na ina rais wa mwenyewe. Kama amewapokea sawa, haikataliwi, lakini tatizo ni nini kwa sisi Wasomali? Tafuteni uhuru kwa nchi yenyu, mjenge nchi yenyu, muifanye uamani, kwa sababu mtu akikaa nchi ya mwenyewe mida yoyote ataondoka. Hata mi nimekuja ukimbizini tu Marekani, lakini sijui mida ambao nitatoka. Hata nikijisema kwamba niko na pasipoti yangu, naweza nikachukuliwa pasipoti mida yoyote nirudishwe kwetu. Lakini Wasomali mmone aibu, Wasomali mmone aibu. Kulipua mabasi, kulipua barabarani, kulipua tauni ya mwenyewe haikubaliki. Kisha mmeletwa tu kama wakimbizi, mmeshikiliwa kama wakimbizi. Yani mmone kama nyinyi ni wakimbizi, mkae kwa heshima zenyu. Na Wasomali mimi ile nitawaambia, mjaribu kutengeneza nchi yenyu ikuwe na uamani. Ni miaka mingi sana, mwaka wa 99 mpaka hadi saa hii, Somalia fulani jogoo kapanda kataka uhuru, nani kataka uhuru, haifai, haifai kabisa. Ni mimi mtangazaji wenyu Roma Malambo kwa Zigula TV.